Maisha huwa na msisimko wa aina yake, na hii huweza kujitokeza vijana wanapokuwa kwenye taasisi za elimu hapa nchini baada ya kuhitimisha elimu yao. Manake huwa ni mwamko mpya kuweza kuangazia ni vipi angalau watajipatia pato lao la kila siku. Ndio mtazamo kwenye mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Pandashuka za maisha huwa na msisimko wa aina yake. Hii ikijitokeza kwa ulezi wa mtoto, ndipo akue, asome na hata apate kazi, aanze kujivumbulia yeye mwenyewe riziki. Huwa ni changamoto kwa mtoto iwapo wazazi watatengana na jukumu la ulezi kubakia kwa mzazi mmoja.
I tend to understand that my parents separated at around when I was age 6. That is when they separated. So I grew up in the hands of stepmom. She was a Ugandan woman, is the woman I believe she was my mother. But later when she went, it's when I began to ask my dad, where did mom go? Then another woman came. Then my dad began to tell me, this again your mother. So those are the kind of the things that I went through. In fact, I have been brought up with 5 stepmothers. I felt so sad. I felt so sad. I can say I felt so sad and I felt so bad because you find I received a lot of abuse from the stepmothers on what I did not know, because sometimes they'll just tell you you are a prostitute like your mother, and yet you are very young, you are virgin, you have not done anything. They will use the cause of my mother as a mockery to me. Or that this is the person I don't know, I was not aware of what really caused them to separate. So it was so hectic. I can say growing up without a mother is not a good thing, and I would advise any parent, especially any mother, to allow, if there are, maybe if it is only a case of death, but if you are any woman, you are alive, make sure you take care of your children wherever they are, because there is a lot of mistreatment, a lot of psychological torture as a young person. So, and I underwent a lot of psychological torture, abuse. In fact, this is something I've kept in my heart for so many years, and I believe this is the second time I'll be opening it up. There was a time there was this woman who took advantage of me sexually and harassed me, and I was around in class 3. I was around 10 to 12 years. She took advantage of me, and the worst part of it, when she finished everything she was doing, she took a knife and stabbed it on the ground and told me, threatened me, if I'm going to report or say whatever happened, she's going to kill me. So it terrified me so much, and I felt so bad. I felt so used. I went home and I told my stepmother exactly what happened. Instead of her taking action to help me, she took a cane and gave me a thorough, thorough beating. And again, she called the same lady who had abused me and told her what I have told her. Then the same lady took a cane again and they both whipped me. So it was so bad. It was so bad. It was so bad because you reach a place there is nobody to advise you. There is nobody, no one to help you or to take care of you. Nobody to defend you. Yeah, so it was so bad.
Wapo vijana wengi ambao wamekulia kwa mazingira kama haya, lakini wengi hukata tamaa. Kwenye matembezi yangu hapa na pale, napatana naye John aliyekuwa mwanafunzi wa Nairobi Aviation tawi la Eldoret akisomea maswala na filamu. Akiwa mwanafunzi, mambo pia hayakuwa rahisi kwake kutokana na ulezi wa mzazi mmoja. Hapa ikimbidi kuangazia mbinu za kupata mtaji wa kila siku pamoja na hela za kumsitiri akiwa bado shuleni. Kwake kufanya kazi za ziada akiwa bado mwanafunzi ikawa ni jambo la kawaida.
Ilikuwa challenging, nasema maisha ilikuwa challenging and at the same time it was fun.
Muda mwingi mi nilikuwa nje kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najisponsor kwa mambo ya school fees, so naenda kuhustle hapa na pale ndio nipate school fees. Niko na mtoto na niko na wife pia na majukumu mengine, so it was challenging but I thank God I made through.
Lakini je, nani kamtia motisha licha ya masaibu yaliyokuwa yakimwandama?
Kulikuwa na one of the lecturer alikuwa anaitwa Maureen Oginyo something of the sort. Kuna yule pia, kuna tutor like Carol walikuwa wananimotivate, najua kwa sababu wanaona wewe ndio unajisponsor na ile bidii yenye nilikuwa natia pale, so walikuwa wakinitia moyo. Upande ya music, mi most of the time nilikuwa na inspired na mtu kama R. Kelly. Nilikuwa naangalia ni mtu alikuwa secularism, ni mtu akakuja gospel, even though alikuwa na maskando na aka backslide baadaye, lakini ni mtu alikuwa ananimotivate sana, na pia vile anaimba. Hapa Kenya nilikuwa motivated sana mtu kama Rufftone pia, unaona alikuwa na background karibu kama yangu, alitokea upande ya secular akakuja akaokoka na yeye akashikilia vizuri kabisa. Alafu unaona tena nyimbo zenye alikuwa anaimba zile raga, na mimi nilianza na mtindo kama huo na yeah, alinimotivate pia.
Vijana wengi wanapokosa utunzi wa mzazi kwa karibu huanza kujiingiza kwenye mambo ambayo huwapotosha kimaadili na hata ikiwafanya kuacha masomo.
Sometimes even what is sung today in the church, it is even beyond our ability to understand. Is it a language? Is it a new tribe that has come in this generation?
And how are you going to convince 1,000 of your followers, like on social media, that your songs ain't for club?
The documentary by Joseph Bay is for confusing young people in the church to rebel against the Lord.
Akiwa kashirikishwa kwenye filamu tofauti tofauti, John amezamia mziki wa Injili. Kwa kawaida, kama msanii yeyote yule, huwa na dhamira kimziki, lakini John anasema kwamba kwake ni mwamko mpya.
Safari ya muziki ilianza kitambo, hata kabla mimi mwenyewe sijajielewa. Tangu utotoni nilikuwa naimba pale, nilikuwa lead liturgy dancer nikiwa Catholic Church. Kuna wale ambao walijua nitakuja kuwa mwanamuziki. Napata hata nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuimba hata zile nyimbo za zilizopendwa za kitambo, wakati nimeboeka na kwa shule pia mambo ya kwaya. So kuna hata wanafunzi ambao walikuwa wameanza kunibandika jina mwanamuziki. Nikakuja high school pia sikufuatilia sana, lakini pia nilikuwa napenda kuimba vile vile. Watu pia bado wakakuwa wananiita ile jina mwanamuziki. So ikafika wakati fulani ndio binti fulani akaniambia, "You are wasting your talent." Ni ile sikutilia maanani, but after high school ile mambo ya kwenda clubbing, unapata zile welcome home, back to school, pale ndio nikaanza kuandika nyimbo zangu mimi mwenyewe, ninaenda kuperform wakati shule zimefunga, ile welcome home, wakati zinafunguliwa back to school, nikakuwa nashinda ma awards kwa clubs, ndio nikapata kujua hasa utamu wa muziki, na nikaendelea pale. Later nikakuja mpaka nikarekodi nyimbo zangu ambao niko nazo hadi sasa na naendelea. Kitu ya maana nasemanga ni vitu vitatu kwa maisha: ujue mahali unatoka, mahali uko na mahali unaenda. Watu wengi especially wanafunzi, unapata wengi huwa wanajisahau wametoka wapi. Unapata wengine walitoka kwa background maskini, lakini akishafika pale apate zile excitement za college nini, na naona kuna ile freedom, hakuna mzazi anamchunga, anapata lectures, anaweza ingia makosi. Sasa unapata wanaanza kuwaste time zao, na at the end of the day unapata wanakuwa waste a lot of things, of which is very bad. So ni kuambia remain focused. Kitu inasema tu be focused, nini ilikupeleka pale? Ndio kuna challenges nyingi za hapa na pale, kuna ile freedom nini, but in all this nadhani ndio hata inafaa kusaidia zaidi ku remain focused. Na pia mi huambia watu, kuna msemo mmoja mi naambia watu wengi, even the worst haircut eventually grows out, so usi give up in anything.
Kusahau yaliyopita, akitazamia kujenga ya kesho. Ndio mtazamo vijana kuzidi kujipanga kimaisha kupitia kwa mbinu tofauti za kuvumbua riziki. Jina langu ni Kennedy Babangida.
I will bless your name, God, at all the time. For blessing my life, oh God. King of kings and Lord of lords, you are forevermore. Blessed be your name. Season to season, you remain to be God, providing me with things which are good. You You have never forsaken my life. I thank you even for the days I've not seen. God, I thank you very much for your